Lakini kwa sababu Daudi amekuja nitampea nafasi. Akiongoza mimi ndaingia. Hakujua kwamba hatafanyika. Unajua when we were coming actually in this college, we were sat down by our parents and encouraged us, isn't it? Kwambia kijana yangu ukienda huko. Hata ndio walinikalia imani na hii miaka yangu ni. Ukienda huko soma soma, fanyaje? Soma soma. Yaani unajua walikuwa wanaeleza nafikiri ikifika nitasoma soma na nimalize once. Yaani maybe tu in one week nimemaliza narudi home. Yaani wanaweza kuelezea vitu fikiri they are going to work. Mnanielewa? Wanakuelezea vitu mpaka unaona yenyewe hata nikifika tu kwa sasa unakuja na ishara kusema sasa nimekuja. Utakuja kukutana kwanza na githeri one week kwako. Hii cabbage tena. Na mnajaza kujikusanya wenye hamtaki githeri mnajikusanya mahali. Githeri hatutaki. Unakuja tena unapata mwingine tena anataka hapendi nini? Cabbage tena mnapatana tena hatutaki. Unaona sasa? So umesahau wenye walisema nyumbani enda usome so. Umegundua hivyo wapi? Sasa unaanza kukufukuza hivyo unaita mzazi, mama anakuuliza, "Wekesa. Umesahau penye unatoka." Oh, ndio nakumbuka. Okay. Nataka niendelee kusoma wapi? Are we together wapi? So you are just being reminded out be. Bwana asifiwe. Hata niliambiwa hizo vitu. Number two, for you not to become is what? Another one is this. Walking not in revelation of God. Walking not in revelation of God. Wewe kutokufanyika ni kutembea pasipo maono ya Mungu wa pili. Hapo unasemanga sasa you walk in your own revelation. That's why watu watakwambia mimi ninaweza wapili. Are we together? Na watakukumbusha nikiwa wapi nilifanya hii, nikiwa hao watu watakukumbusha ndio. They remind you they have done so many things. This is a new environment wapili. Are we together? Si ndio wapili? Wewe leta hapa vitu zako wataona. You'll be reminded that this is my school of course. And go and bring my money. Utashangaa hiyo pesa ni yake ama ni yako. Lakini ni yake kwa sababu uko kwake, si ndio wapili? That's just common sense. Sasa tuandike hii, walking not in the revelation of God. That Jonathan, of course, right this, he knew that David was to become the king. Really, Jonathan. He knew that David was to become what? The king. That's number one. When you go to the New Testament, Peter was not for. Peter was to be the rock, isn't it? Where the church was to be built, isn't it? The revelation of God was Peter was the rock, isn't it? What about John? John was there to prepare the way. John the Baptist, isn't it? Are we together? What about James? James actually was an elder full of philosophy. Ukiangalia hata kitabu ya James yenyewe imekaa pale what we call Revelations. Are we together? Tumeelewana? But that was just a by the way. Let us have this. That Jesus of course, Jesus had a revelation among his disciples. Jesus had revelation among his disciples. There's apart from one example, that's Peter, the rock where the first church was built. This book of Habakkuk 2:3, what does it say? Habakkuk 2:3. Tuangalie alafu tumalizie kwa hiyo revelation. Najua wapendwa, kila mtu ako na maono. Hata yule mwenye tunaona ya kwamba hawezi, ako na maono. It's only that wakati wake haujafika. And you know, look at these revelations. Habakkuk imesema, write your vision. Make it plain. Though it may tarry, but it will surely come. Sinasema hivyo. Hebu mtu asome.
Habakkuk 2:3.
2, 3. Yes.
For the revelation awaits an appointed time, it speaks of the end and will not prove false.
Yes.
Though it linger, wait for it.
Wait for it.
It will certainly come and will not delay.
Amen. Kiswahili wapendwa. Kiswahili. Pate Kiswahili ndio.
Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo.
Yes.
Ijapokawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja.
Ya ijapo kawia, yes. Acha tu hapo. Haina budi kufanyaje? Wapendwa, hakuna maono yatakayo kawia kuja. Bora yawe maono ambayo umemtanguliza Mungu. Bwana asifiwe. People who have done mighty things. Hata tukisoma hawa watu wa Facebook hawa, Watu wa nini hao? Unasikia ati alijaribu jaribu tu na akaona ni kama kitu kinawaka, si ndio? Lakini it was through the power of consistent, not giving up. Leave alone the issue of giving up. There is that what you call, there is, it will certainly come. Doesn't matter how long you wait. Jonathan was not patient enough, because now you see you are going to learn about the second one. You see, Jonathan is going to fight the fight that he was not supposed to fight. Under the kingship, the king was to lead the battle, not maybe the soldiers. Sasa ilitakana baba yake awe anaongoza vita, wapendwa. Lakini kwa sababu Jonathan hakuwa mwepesi ama hakuwa na nia, hakuwa na nani, what do you call it? Hakuwa patient. He went to fight with his father. Bwana asifiwe. Na akapigwa akauawa. So maisha haya yakiwa na maono, wapendwa, mtu aliye na maono ni mtu ambaye anaenda vitu zake kwa anaenda na mambo yake katika hatua, wapendwa. He doesn't just want to prove to the world that he exists. Because it's the vision that will make you to exist, isn't it? Bwana asifiwe. You know, actually our director is somebody that has a name in Bungoma County, of course. So akianza kusema Nabongo atamuita yeye ama atakuita wewe kwa sababu unasoma hapa. Hebu tuitie kwa Madam Claire, tunaona hapo huyu madam hatumtaki. Claire akuja represent. Bwana asifiwe. So sometimes also try to look at the vision, how it is. The vision is the one that will make, the vision is the one that will market you up. So if you struggle at this time to prove a point that you are existing, you will miss this what you call walking revelation of God. Because utataka kufanya vitu ambavyo vinakufanyaje, vinakusimamisha wewe na unaacha Mungu apende. Na tumesema juzi tumeng'ang'ana na mavazi hapo. Bwana asifiwe. Na vitu vichache vichache. You want to live above your means, of course. You want to spend more than you are earning, and in fact you are not earning. Utaleta shida. Si ndio wapendwa? Let me give you this one. That what also made Samson not to, Jonathan not to excel himself, the soul ties. Soul ties. Maagano, that is 1 Samuel 18:3. Maagano. Unaona, of course Jonathan anaagana na Daudi ya kwamba na hata baba yangu anajua utakuwa mfalme. So alikuwa ameweka agano ya kwamba hawezi kuwa mfalme mpaka king akwe na mpaka na David akwe mfalme. So some of us have sold even our opportunity or the power to reign because of the soul ties. And I'm going to give you some of the soul ties that we have engaged in, either knowing or unknowing. Bwana asifiwe. So unapoingia katika maagano yanaweza fanya either ya kuondoe kabisa ama uende polepole. Bwana asifiwe. Samuel inasemaje? Then Jonathan and David made a covenant. Mko na kitu kama hiyo? 1 Samuel 18:3. Covenants are very important. And if you are not very keen, you can enter in what you call evil covenant. You can covenant your life and you can perish forever. Bwana asifiwe. So it said that then Jonathan and David made a covenant because he loved him as his own. Na hapo ndio mapenzi imetufikisha wapendwa. Na hata mapenzi ya mama yako na baba yako na watoto wako wenu wapendwa. Si ndio wapendwa? Kwa sababu mama alikupenda sana, hakutaka ukufe, alikupeleka kwa mganga. Maendeleo wapendwa. Si walikuwekea madawa. Unaleta shida kwa hii shule sana. Praise God. Are we together? Unajua si wenye tunaenda kwa waganga tunaelewa tunaenda. Bwana asifiwe. Are we together? Tuko sawa? Hey, nikasema mganga mkatishika. Usiogope mganga, is a human being. You can have this I said that soul tie is the same as a covenant. Soul tie is the same as a covenant. Number two, you become whom you tie to. You become whom you tie to. Unajua anakuambia tangu huyu jamaa shikani na huyu mtu amebadilika. Maana kitu kama hiyo. Tangu ashikana watu wamebadilika sana. Hata ukienda kwa sababu kwambia you are a good guy, but your company is one of the worst. Unasikia kitu kama hizo. So ni soul tie kwa pili. Wewe si mbaya, watu ulishikana nao. The same to the church. Even one this choir, the choir leaders and etc. They have been singing very well, lakini wanashikana wanaweka pamoja vitu. Na wanakuwa na mawazo kidogo kama ya kikombe. So wanasema sasa. Na ever complain, sijasema hawa wale wengine. Kwa sababu pili. Unajua mkiwa na common brain, you listen at the same level, isn't it? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata pasa anakuja amepasi suti yake vizuri, anasema sasa alipasi aje sasa. Wanakwaya wa kweli. Uko sawa? Tumeelewana? Amevaa suti ya blue na viatu ya brown. Sasa color glass. Viatu amevaa za black. Bwana asifiwe. Let me give you some of the soul ties. I did this.
The following are some of the soul ties. The following are some of the soul ties. Number one, money. Don't underestimate the power of money. I've mentioned more than 100 times here. Know where you get money. Nimesema hapo wapendwa. Na nitarudia tu kwa sababu nimepewa nafasi ya kueleza. Usichukue tu pesa ya watu, utalaaniwa wapendwa, utarogwa. Cheza. Nitarudia tena kwa sauti kubwa. Usichukue pesa ya wenyewe wapendwa, utalaaniwa na utarogwa. Niongeze kwa volume. Mwaje niongeze volume for the last time.